Mtazamaji wa Mandai TV, ili kujiboresha, ili kutembelea katika YouTube yetu, usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kubofya kidude cha notification ili kupata update zote ambazo zinakuwa zinatembelea muda na wakati wowote kupitia hapa Mandai TV Online. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, karibu tujuzane, karibu pia tufahamishane mengi ambayo yanavutia hapa kupitia Mandai TV Online. Licha ya usajili kuonekana ni swala zuri kwa timu nyingi duniani kwa sasa, lakini meneja wa Liverpool Jurgen Klopp ameeleza kuwa ana mpango wa kutafuta suluhu za dirisha la uhamisho la wachezaji Mo Salah, Sadio Mane pamoja na Naby Keita ambao wataondoka kwenda kushiriki kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON. Hii inatokana kwamba kocha huyo wa Anfield anasema kukosekana angalau wachezaji wawili kati ya watatu kwa mwezi mmoja kuanzia Januari, wakati Salah akiwa na Misri huku Mane akiwa na Senegal katika michuano ya kombe la mataifa Afrika itaathiri kidogo kutokana na uwezo wa wachezaji hao. Akizungumza baada ya taarifa kuhusu wachezaji hao kushiriki michuano hiyo, Klopp amesema ni vigumu kuziba nafasi zao kwa kuwa ni wachezaji wanaopambana kila siku ili timu yetu endelee kufanya vizuri. Pia ameongeza kwa kusema hivi, ni sehemu ya wachezaji ambao wanakwenda kuwakilisha nchi zao, kwa sababu kufanya kwao vizuri katika timu zao za taifa pia kunaleta picha nzuri ya wao kuendelea kufanikiwa katika mataifa yake. Namnukuu, natumaini itakuwa sawa kama mwanzo kwa kuwa hii ni michuano ambayo wachezaji wanaenda kuwakilisha timu zao za taifa. Amesema hivyo. Michuano ya AFCON bado inaning'inia huku waandaaji wakisisitiza kuwa bado haijafahamika licha ya ripoti zinazoenea kwamba huenda ikalazimika kutupiliwa mbali kutokana na janga la virusi vya Omicron linaloenea kwa kasi zaidi sasa hivi duniani. Na hii ndiyo story kuhusiana na River na chini ya kocha wao Klopp ambaye kwa mara kadhaa tulishuhudia akifanya makubwa, wakichukua UEFA, wakichukua ligi na mambo kama hayo mengi zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, more info more update ambayo inakupa update mbalimbali. Mpaka wakati mwingine tutafahamishana, tutajuzana kwa wingi na kwa ukubwa zaidi. Lakini hizi ndizo habari ama tetesi kutokea pale klabu ya Liverpool, wengi wakifahamu kama majogo wa jiji wa London. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine, lakini kubwa usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare ili kupata notification mbalimbali ambazo zinakuwa zinatembea mara kwa mara kupitia hapa Mandai TV Online.